Unajua kwa nini nimeshika mic? Ni kwa sababu hii nywele imeanza kufugwa wakati Cutting Master inazaliwa. Mambo?
Poa.
Umesema imeanza mwaka gani? Umeanza kufugwa mwaka gani?
2016.
2016.
Ndio.
2016 mimi ndo Cutting Master ndo inaanza, yani ndo Cutting Master inazaliwa ndo inaanza. Unanielewa? Sasa shoga yangu mpaka leo zina miaka mingapi kwa hiyo hapa?
Almost kama miaka 9.
Jamani, hizi zina umri wa Cutting Master. Wakati page ya Cutting Master ambaye sasa hivi ina followers 800,000 yenyewe ndio ilikuwa inaanza kufugwa. Kwa hiyo Cutting Master imefika urefu huu. Bana, hongera sana.
Asante.
Imekutumia muda gani kufikiria kuja kunyoa?
Yaani ni kama mwaka, kwa sababu kila ninapoamua nikimshirikisha mtu anambia hapana.
Maybe ukiwaambia baby bwana nikanyoa, nakwambia no.
Wananikatalia hapana, haiwezekani.
Kila mtu. Watoto wako wangapi wameshuhudia, yani hawajai yani walizaliwa ukiwa huna rasta?
Mmoja.
Mmoja tu.
Watoto wawili. Wote na watoto wawili. Wote niliwazaa nikiwa sina hizi rasta.
Kwa hiyo wao wamezoea kukuona kwenye muonekano huu.
Kwa yani hadi wanakuwa wananiona niko hivi. Lakini walikuwa wadogo sana.
Walikuwa wadogo sana kipindi hicho. Bwana, nimeshika mic kwa sababu moja tu. Hii nywele nimefurahi sana kujua kwamba imezaliwa 2016 hii. Yaani imeanza kutengenezwa 2016, ndio kipindi hicho page ya Cutting Master inafunguliwa. Leo hii tunazungumzia miaka 9. Ameamua kuja kunyoa. Wakati mimi nikiwa natafuta watu wa kunyoa, huyu alikuwa anafuga rasta. Sasa hivi amekuja mwenyewe. Kwa kila mwenye nywele ni mali yetu. Hongera sana, karibu sana.
Asante sana.
Baba, kama baba alikupendea nywele je?
Hapana, alinikuta sina.
Kwa sasa hivi sasa umerudi kipindi hicho wakati udogoni. Bwana, tena una kichwa kizuri na una nywele nyingi za kujaa, utapendeza sana mno. Kwa hiyo akikuona leo atakumbukia miaka hiyo. Si ndio?
Sawa.
Haya bwana, enjoy.
Asante.
Mbuga hao ni wanyama. Lazima waje.
Lazima waje.
Lazima waje mbugani.
Nakubali. Bwana, it's your boy Cutting Master, nimeshika mic kwa sababu moja tu. Hii nywele na miaka 16.